Katika makala iliyotangulia niliyoipa maneno yaliyokoza wino mgogoro wa Azania na Tambaza sehemu ya 9, ikiwa kama kitambulisho cha makala hayo ya mwendelezo zinazoelezea maisha katika shule ya sekondari ya Tambaza na maisha yaliyozunguka kipindi hicho. Nakumbuka msikilizaji wangu, nilimalizia na shule ya sekondari ya Mtakatifu Antonio wa Padua Mbagala namna ilivyoanza. Nilielezea namna shule hii ilivyoanza na nikahitimisha na msiba wa padri mwanzilishi wa shule hiyo, Padri Fidelis, ambaye kaburi lake lipo ndani ya eneo lililokuwa makao makuu ya parokia Mbagala wakati huo, sasa ni kituo cha kiroho Mbagala. Pia nilieleza siku ya msiba wa padri huyu Muitaliano kutoka shirika la Wakapuchini, namna Balozi Paul Lupia na Peter Pinda walivyoshukuriwa na kwa kusaidia shule hiyo mpaka sasa kupata eneo la shule hii.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance.
Maisha baada ya mechi baina ya Tambaza na Jitegemee kwa majuma mawili yalikuwa magumu mno, kama nilivyoelezea, huku harakati za gwaride la utambulisho mara mara, wengine mahakamani, wengine Segerea, zilivyozizima. Taswira iliyokuwepo kwa wanafunzi wengi wa Tambaza ilikuwa namna mabinti wa Jitegemee sekondari walivyokuwa wakipita kuwatambua waliowafanyia vurugu katika gwaride la utambulisho.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Tulichaniwa mashati yetu na wanafunzi wa Tambaza na tulirudi nyumbani kwa miguu kutoka Taifa hadi Kiwalani. Haya anasema Jeni Maswala ambaye alikuwa miongoni mwa wasichana wa shule ya sekondari Jitegemee wakati wa tukio hilo.
Kwa desturi shuleni Tambaza palikuwa na wafanyabiashara wachache mno wa biashara ndogo ndogo, kwani chakula kilikuwa kinatolewa na shule bure. Nadhani msikilizaji wangu unakumbuka mpishi wetu Mama Lugangila ambaye alitajwa katika makala za awali. Mama Lugangila nifukuze basi. Bila shaka msikilizaji wangu unaokumbuka msemo huo, huu ukiwa msemo maarufu mno pale tulipokuwa tukimfuata mama huyu kuomba chakula Tambaza Sekondari. Jambo la kustajabisha mno, palikuwa na babu mmoja ambaye alikuwa akiuza karanga kila siku, akizikaanga vizuri zikiwa za moto nyumbani kwake na kuzifunga katika mfuko wa nailoni kati ya kilo 2 hadi 3, na ukitoa pesa ulipimiwa kulingana na pesa yako huku zikiwa za moto. Babu huyu hakuwahi kufanyiwa vurugu hata siku moja na hakuwahi kuondolewa ndani ya shule hii ili kuuza karanga zake. Na ninakumbuka pia wanafunzi wa Tambaza hatukuthubutu kujiuliza babu huyu mbona uongozi wa Tambaza ulimwacha afanye biashara yake bila ya kukatazwa kuingia katika uzio wa shule hii? Mbona wafanyabiashara wengine hawakudiliki kufanya hivyo? Alifanya biashara yake kwa amani. Walinzi wa shule walimuona, walimu walimuona, na hata mkuu wa shule Julius Mushi alimuona. Babu huyu hakuwa na kiti, bali alikaa chini ya mti wa Mkrismasi na aliketi katika mzizi yake kufungua karanga zake na kutupimia jirani na madarasa ya kidato cha kwanza na cha pili, huku wanafunzi wakipiga soga naye, iwe za mpira wa Simba na Yanga au hata habari juu ya mechi ya Tambaza na Jitegemee. Babu huyu alitambulika kama mwanafunzi wa kudumu wa Tambaza ambaye inadaiwa kuwa hata uko Zanaki sekondari wahuni wa Tambaza walidai kuwa wangemtafutia binti Kigoli anayesoma shuleni hapo.
Come we go burn down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes them soft, them soft, yes them soft. So come we go chant down Babylon one more time. Men see their dreams and aspiration crumble in front of their face, and all of their wicked intention to destroy the human race. How don't you know? And how I know, and that's how I know. A reggae music, come to chant down Babylon, the music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon. Come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon one more
Come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon.
For them soft, yes them
Babu Muuza Karanga alikuwa maarufu mno na hata habari nyingi za wanafunzi wa Tambaza alikuwa nazo, hata kama alipokuwa akirudi nyumbani kwake, kama alijaliwa kuwa na wajukuu waliozaliwa na watoto wake ama wajukuu wa hiari. Msikilizaji wangu, wajukuu wa hiari, nina hakika walifaidi mno kwa simulizi tamu za vijana wa Dar es Salaam kutoka katika kila kona za mkoa huu waliokuwa wakisoma Tambaza. Taarifa za wanafunzi wa Tambaza ambazo zimekusanywa na MwanaKwetu wakati akitayarisha makala haya zilidai kuwa Babu Muuza Karanga pale Tambaza chini ya Mkrismasi hakuwa mtu wa kawaida, maana wanafunzi wote wa Tambaza kwa wingi wao waliokaribia 2400 hakuna aliyekuwa anafahamu jina lake halisi wala makazi yake. Hivyo inaaminika kuwa Babu Muuza Karanga alikuwa mtumishi wa idara za mifumo ya serikalini aliyekuwa akikusanya taarifa za tabia na hulka za wanafunzi wa Tambaza kwa miaka mingi. Na mara baada ya mgogoro za mechi ile ya Tambaza na Jitegemee, inaaminika kuwa mwaka 1994 Babu Muuza Karanga hakuonekana tena. Hali hii ikiwa tofauti na wafanyabiashara wengine na hata watumishi wengine waliokuwa wakihudumu shuleni hapo kwa miaka mingi. MwanaKwetu alipodokezwa hilo, aliwauliza hawa jamaa zake, nyie mnaofanya kazi huko vipi, mmekutana na faili la Babu Muuza Karanga nini? Mbona mnasema haya?
how I know. A reggae music, come to chant down Babylon, the music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon. Come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon one more
Come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon.
For them soft, yes them soft, Shut down, shut down Babylon, shut down Babylon, shut down Babylon, shut down Babylon. Reggae music, shut down Babylon, reggae music, shut down Babylon, reggae music, shut down Babylon, reggae music.
Haya ni ya Babu Muuza Karanga, msikilizaji wangu. Kumbuka tu msikilizaji wangu kuwa mara baada ya majuma mawili kuisha shuleni Tambaza, baada ya ile mechi kati ya Tambaza na Jitegemee, hali ilitulia na maisha yaliendelea kama kawaida, huku wanafunzi wote tulipata wasaa wa kusimuliana namna mambo yalivyokuwa siku ya tukio la mechi ya Tambaza na Jitegemee uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nakumbuka kuna wenzetu fulani walisimulia namna walivyotoka uwanja wa Taifa wakipita Keko magorofani hadi Karume, huku wakikimbia na wakafika Kigogo. Kwa kuwa hali haikuwa salama, ilibidi waingie katika nyumba moja na kujificha angalau kusubiri hali itulie. Walikaa hapo hadi saa 3 ya usiku. Baba mwenye nyumba hii alirudi na kukuta nyumba ina wageni. Aliuliza, jamani, leo kulikoni? Alipokuwa anaingia, kwa kuwa nyumba hii haikuwa na umeme, wanafunzi hawa wa Tambaza hawakuweza kumuona vizuri. Kumbe baba huyo alikuwa Njagu, alikuwa ni askari wa kituo cha polisi cha Msimbazi, akivalia sare zake na cheo chake cha constable wa polisi. Wanafunzi hao wa Tambaza walitetemeka na kuomba msamaha, wakitambua kuwa serikali kweli ina mkono mrefu, imeweza kuwatambua kuwa wamejificha katika nyumba hii ya constable. Kwa kuwa askari huyu alifahamu tukio hilo, aliwaomba kwanza wanafunzi hao wa Tambaza walale hapo hadi asubuhi ndipo waende makwao. Wema huu wa constable wa polisi kutoka kituo cha polisi Msimbazi haukuwaingia akilini wanafunzi hao, wakidhani kuwa ilikuwa ni janja ya njani kula kunde mbichi, na kuwataka walale hapo alafu wakamatwe. Wanafunzi hao muda huo waliaga na kuanza safari ya kwenda kwao kwa miguu hadi Kijitonyama. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Katika makala ya siku ya leo umeona hawa jamaa waliokimbia nyumba ya constable wa polisi waliopewa hisani, lakini vijana wa Tambaza walishtuka na kula kona mapema mapema. Lakini jambo la pili la kutilia maanani ni juu ya baba muuza karanga, babu muuza karanga. Baba muuza karanga, babu muuza karanga alipokuwa anakusanya taarifa za wahuni wa Tambaza, huku wahuni wa Tambaza hakulishtukia hilo hadi na wao walipopata kazi huko wakakutana na faili la babu muuza karanga, ndio wanashtuka wakasema nchi haina adabu kabisa.
I made it clear the day we met that I would give you a chance. You should be happy with what you get. Don't tie me to this romance.
Msikilizaji wangu, ni mambo ya Tambaza Sekondari miaka kadhaa iliyopita. Mwanakwetu upo? Kumbuka huu ni mgogoro wa Azania na Tambaza sehemu ya 10. Kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.